Sirisia, baba amerudi, hamna furaha? Hata mimi niko na furaha kurudi Sirisia tena. Vile imesemekana, nianze kwanza kutoa shukrani kwenu wakazi wa Sirisia kwa kubaki imara kila mara na baba. Mmenipiga mimi kura sasa mara tatu mfululizo. Kila mara nyinyi mnapiga kura kwa fujo kabisa, lakini kienda fika kule Nairobi nafanyia ukarabati, natoka vifaranga vya kompyuta. Lakini mara hii mjinga amerevuka. Mrefu yuko wapi? Sasa ni sababu nimerudi kuambia nyinyi ya kwamba sasa tumerudi kupiga mbio la mgambo tena. Mbio la mgambo ikilia kuna kumekucha, kumekucha tena. Bado siku 73 peke yake tunarudi tena kwa kiwanja, sio? Ndio sababu tumesema mpaka nirudi tena. Niambie nyinyi, mara hii mpira inaingia kwa gol kabisa. Tumepima, tumepima. Mbona hata wale wapinzani wetu tayari wameanza kuwa na hali ya wasiwasi. Wameanza wasiwasi, wanatetemeka, wanatetemeka. Lakini waambie mambo bado, mambo bado. Tumesema, tumetangaza vita dhidi ya adui watatu ya Wakenya. Tukasema sababu, tukasema tunataka ukombozi wa tatu. Ukombozi wa kwanza ilileta uhuru, ya pili ilileta katiba mpya, ya tatu ya mwisho ni ya uchumi na ya vijana na akina mama. Vijana mko tayari? Mko tayari? Tumetangaza vita dhidi ya adui watatu wa Wakenya: ugonjwa, ujinga na umaskini. Si umaskini? Haya ndio maadui wetu, mpaka sisi tupigane nao mpaka tuangushe chini. Tukimaliza hawa adui, Kenya itakuwa imeinuka. Tutasema raha tutapata na ustawi, vile tunaimba kila mara kwa mara kwa wimbo wetu wa kitaifa, ati raha tupate na ustawi. Unaona, tunataka kutoka kwa huzuni tuende kwa raha, sio? Tukianza hapa mpande ya umaskini, hii Sirisia County hapa unaona mvua iko mingi, rutuba iko sawa sawa, lakini watu hawacheki, sio? Dhiki kila mara kwa mara. Zamani kulikuwa hapa hata na kiwanda ya tobacco hapo, sio? Sio? Mlikuwa na hata ile ya pamba zilikuwa hapa, si yote zilikwisha, watu wakawa na mafukara, sio? Tutaanzisha tena, tutarudisha hiyo biashara ya tobacco na vile vile hiyo mambo ya pamba kama cash crop. Maanake unajua ile biashara, viwanda vyetu vya kushona nguo zile textiles zilikufa zote. Kicomi Kisumu ilikufa, ile Rivatex kule Eldoret ilikufa, Raymond ilikufa, Titex ikakufa, na Nanyuki la kufa, sio? Tutafufuta hizo zote makampuni, tunatengeneza nguo hapa hapa kwetu. Wakulima wanalima pamba, alafu tunapeleka kule kwa ginnery, alafu tunapeleka kule kufanya spinning, tunatengeneza nguo kutoka hapa kwetu, sawa sawa, ili wakulima wetu wapate kazi. Barabara hii inatoka hapa na ingienda mpaka kule Lwakhakha, sio? Wiki jana nilikuwa Entebbe, nilikutana na Museveni. Hamkaona picha yangu na Museveni? Nilimwambia yeye anajua tayari baba ndiye anakuwa rais wa Kenya mwezi Septemba. Nilimhakikisha yeye tunataka uhusiano mwema na Uganda. Tunasema hapa hapa Lwakhakha Tutaweka one stop border post ili watu wawe wanaweza kupita na kurudi, kupita na kurudi kwa njia ya rahisi. Wanakwenda kufanya biashara Uganda na wanarudi pande hii, wanapita mpaka kule DRC Congo, pande ile South Sudan. Nilienda hata mkakutana na Rais Salva Kiir, nikaenda nikafungua daraja juu ya mto Nile hapo Juba wiki jana. Simuliona mimi na Salva Kiir vile vile. Hao wote wamenipatia mimi hongera tayari. Wanajua mimi nitakuwa rais wa Kenya kuanzia Agosti mwaka huu. Hata wale watu wa Tangatanga tayari wamejua wanakwenda kushindwa. Wanaanza kuongea ati oh, wengine wanapanga kuiba kura nini. Wizi ya nini bwana? Wewe ndio mwizi. Hakuna haja ya kuiba kura. Naiba namna gani na kura yote ni yangu hii? Yako utapata wapi wewe? Tayari ameshaona dalili. Shaona dalili anaangushwa, sio? Sasa anaanza kusema oh, watu wanapanga kuunda kuiba kura, CIBC nini? Oh, hiyo takataka hiyo. Tuko na wewe. Tuko na yeye. Leo ni leo. Sema kesho ni tutaendelea sisi kama watu wa Azimio la Umoja. Tumesema vile vile kwa upande ya elimu, watoto wetu wote hapa kama wazazi hawana pesa, kuanzia mwaka ujao watapata fursa sawa ya elimu kuanzia nursery kupitia primary, kuingia secondary, kuingia tertiary mpaka chuo kikuu. Na wakimaliza elimu watapata kazi sawa sawa, kazi wa maana, pale ambapo wanaweza kupata mshahara vizuri, kuinua hali yao ya kimaisha na kusaidia wazazi wao. Sio kazi ya kusukuma wheelbarrow. Kama unataka wheelbarrow, umekataa wheelbarrow, umekataa wheelbarrow, nione kwa mkono. Basi fanyeni namna hii, ati wheelbarrow tawe, wheelbarrow, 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 wheelbarrow. Mwambie Bwana Ruto apeleke wheelbarrow kule Sugoi. Watu wa Ingo wamekataa wheelbarrow, sio? Sio? Tumesema wale vijana ambao wanataka kuanzisha biashara yao, tunaanza hazina mpya pale ambao wataweza kwenda na kukopa pesa kuanzisha nao biashara yao, na walipi chochote mpaka baada ya miaka 7. Kama hiyo biashara tayari imeshanawiri na ina faida, ndio watalipa kidogo kidogo. Sawa sawa. Tumesema tusaidie wale wafanyabiashara ndogo kama watu wa bodaboda, wale watu wa matatu na watu wa jua kali. Jua kali wananyanyaswa sana katika taifa letu. Mtu amejua kazi, amejifundisha kazi, mwingine anajua kuchoma vyuma ile welder, mwingine amejua kazi ya useremala, mwingine anajua kazi ya plumber, anajua kazi ya mechanic, anajua kazi ya electrician. Hiyo yote jamaa anajua hata kuzeka nyumba ile ya tiles, sio? Lakini wananyanyasa ati hawana certificate. Mabwanyenye ndio wanawanyonya hao, sio? Tunaleta kitu inaitwa RPL, Recognition of Prior Learning. Hiyo mpango tunaleta, tutazindua karibuni hapa, ambayo hao watu watapewa certificate na serikali, watapewa shahada ambayo itatambulika. Pili, kama wewe ukiwa na hiyo certificate unaweza kupata kandarasi ya serikali moja kwa moja kupitia kwa nini? Sawa sawa. RPL. It is RPL. Mnaelewa vizuri? Ala watu mataka kukopa pesa, benki itakuwa hapo ambaye ile interest iko chini, sio kama ile ya wanyang'ao wakati huu. Ataenda kukopa, ataenda kukopa pesa 50,000, baada ya miaka 2 unadaiwa 250,000. Hiyo itakwisha. Itakwisha. Umeelewana vizuri hapo? Sasa upande mwingine tumesema wakulima vile vile tunasaidia.
Kwa upande ya vifaa vya kulima, kwa upande ya mbegu na kwa upande ya mbolea. Bei ya mbolea itarudi chini kutoka 6,000 kwa gunia hadi 2,000 kwa gunia. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Eh? Viwanda vile vile tutajenga. Tumesema one county, one product. One county, one county, one product. One county, one county, one county, one product. Kila county itakuwa na kiwanda ambayo inatengeneza bidhaa hapo ambayo itatoa ajira kwa vijana na nchi wa kaunti hiyo.
Ndio.
Sawa sawa. Alafu sasa tumesema kwa upande ya matibabu, upande ya ugonjwa, tunaleta mpango unaitwa Baba Care.
Ndio.
Semeni Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care atahakikisha tunajenga vituo vya matibabu karibu na pale watu wanaishi. Kama hapa Sirisia level 4 hospital. Okay? Hapo Bungoma level 5 hospital. Unaona vizuri? Ili Kakamega level 6 referral hospital ya region. Sio Eldoret, Kakamega. Tunaona vizuri? Ili watu kama wako wagonjwa wanaenda kwa karibu pale ambapo wanapata matibabu. Hapo itakuwa iko daktari, iko nurses na iko dawa hapo ya kutibu watu. Sawa? Tena tunaleta mpango inaitwa tunasema tunaleta kitu inaitwa bima ya matibabu. Kuhakikisha kwamba kila Mkenya, watoto, vijana, akina mama, wazee, watu wako chini ya bima ya matibabu. Wale ambao hawezi kulipa premium, serikali itawalipia. Ili kama wako wagonjwa wanapata matibabu hata kama hawana pesa. Sawa? Mnaunga mkono hiyo? Mnaunga mkono hiyo? Sasa kwa hivyo sasa Wakenya watakuwa na pale ambayo wanapata matibabu sawa sawa. Kwa upande mwingine tumeangalia kuna wengine ambayo hawezi, hawana mapato hata kidogo. Jamii hata kuna mtu mmoja ambaye anapata mshahara. Sasa saa ingine watoto wanalala na njaa. Hatutaki kuona hapa Kenya hii chini ya katiba mpya kama mtu analala njaa. Sawa sawa. Katika nchi zingine kama kule Marekani, kule Ulaya, kule hata huko Egypt, hata kule Brazil, hata kule Namibia, kuna mpango unaitwa Social Protection Program, pale ambapo hawa watu wanapata msaada. Tunaleta hapa Kenya hii mpango ya Social Protection. Tutaweka hazina ya Social Protection Program. Hawa watu ambao hawana mapato yote watapata msaada kutoka kwa serikali shilingi 6,000 kila mwezi. Sawa? Unaunga mkono? Unaunga mkono? Unaunga mkono? Nione kwa mkono. Hello? Hello? Kuna wamama ambaye wana watoto lakini hawana mabwana. Anaitwa single parent mothers. Mwingine bwana yake alifariki akawacha yeye na watoto, yeye ni mjane. Mwingine walioana lakini maisha yakawa mbaya, wakatofautiana, wakawachana, talaka, yeye amebaki na watoto. Mwingine alidanganywa na kijana, darling, nakupenda sana, nitakuoa, tuendelee kufanya kazi. Tukaendelea kufanya kazi, mtoto ametoka, kijana ametoroka. Hiyo inaongona kweli? Inaongona kweli? Na wamama wanapata shida mingi zaidi kimaisha, na watoto yao vile vile wanapata shida kwa upande wa elimu, sio? Watapata msaada kutoka kwa serikali ya baba.